Kuelekea mkoa wa Nyanza siku ya Alhamisi. Huku akiendelea kunadi sera zake chini ya ajenda ya Azimio la Umoja, kinara wa ODM Raila Odinga ameahidi kwamba atatoa nafasi za ajira kwa vijana mbali na kuzalisha
Rais kwa kuahidi wafuasi wake kwamba atatimiza miradi minne mikuu maarufu the Big Four agenda walioahidi yeye akiwa na Rais Kenyatta katika mpango wake wa Bottom Up. Mwanahabari wetu wa eneo la Kati Melita Oletenges ana taarifa kamili kutoka kaunti ya Meru ambako Ruto alifanya kampeni zake hii leo.
Harambee!
Naibu Rais William Ruto aliendeleza ziara yake ya siku mbili kaunti ya Meru na kuelezea msimamo wake kuhusu kukamilisha miradi ya Big Four, ikionekana kama njia ya kumrai bosi wake Rais Uhuru Kenyatta amuunge mkono, mbali na kutaka kuzigusa nyoyo za wananchi wa Meru.
Hiyo program mahali hatukutekeleza, mimi tayari nimepangia ndani ya bottom up ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu.
Kwa sababu hiyo, Ruto na wanasiasa katika kambi yake waliwashawishi wanasiasa tajika katika kaunti ya Meru kujiunga na naibu rais.
Nataka Waziri Munya akuwe na Ruto ama na kitendawili. Wangapi wangenituma kwa Waziri Munya aungane na William Ruto?
Lakini hata na
Wabunge 7 kati ya 9 waliochaguliwa kaunti ya Meru wametangaza kumuunga mkono Ruto. Naibu rais kwa upande wake akimsuta kiongozi wa ODM Raila Odinga akisema kuwa hana mpango wa kuinua uchumi wa nchi.
ati sisi sasa tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango mpaka twende tuletewe ati mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze. Ah, bwana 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 bwana.
Ruto vilevile alielezea mipango yake ya kubadili na kuimarisha uchumi wa nchi iwapo atakuwa rais.
Ni Ruto si Ruto?
Tunaweka hazina 50 billion Kenya shillings ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kukopa ili wasikope kwa Shylock ama Fuliza.
Japo Rais Uhuru Kenyatta hajatangaza kumuunga mkono mwaniaji yeyote wa kiti cha urais, naibu rais William Ruto anaonekana